Alhamdulillah, Karobo hajaweza kupoteza maisha kulingana na scene ambayo tuliona kwenye previous episode. Karobo, kile kitendo ambacho tulikiona ilikuwa ni ndoto ambayo Sonia ameweza kuiota. So ninawapongeza wale wote ambao walithink katika hiyo side, na itakuwa vyema kama ukidrop comment yako kusema asante Timothy kwa kutupongeza kwa kuwa tuliweza kujinoa ubongo na kuthink kama kile ambacho nilikuwa nimezungumza, haitakuwa mbaya sana. Lakini swali ni kwamba issue ya Karobo kuchomwa kisu ilikuwa ni ndoto. Sasa hii ya Karobo kuweza kuchukuliwa unyayo ni ndoto pia au ni tukio la kweli? Na ipi hatma ya Karobo? Lakini sanjari na hili jambo, ninaomba niwaulize swali la msingi na muhimu sana. Najua kwenye maisha ya kawaida ukienda kwa mganga ukiambiwa kalete unyayo wa mtu fulani, kwa mfano labda anasema nenda kalete unyayo wa Timothy ili tujue je yuko wapi kwa sasa au anafanya kitu gani au tuweze kumroga, sio? Sasa unyayo ni pamoja na ule tunaita sole ya sendo, ndara au kiatu, ni sawa? Kwa sababu mganga amechukua unyayo wa sole ya sendo ambayo si ni kanda mbili tuseme, ambayo Karobo alikuwa amevaa, na sio unyayo halisia, ule unyayo wa mguu hamna. Hii inakuwaje? Ni sawa au si sawa? Kwa sababu kuna tofauti kati ya kuambia ulete unyayo na upeleke nguo mojawapo ambayo huwa anaivaa. Sijui kama nipata hapo. So kuna kitu nimefikiri labda hapo mbele nitakapokuwa na analyze hii concept ninaweza kuwapa ABC, lakini kwa mtazamo wako ili pia walionaje? Dongoso linaweza kumfikia Karobo kwa aina ya unyayo ambayo umechukuliwa au haliwezi kumfikia, na kwa nini hasa? Hiyo ni concept ya kwanza. And concept ya pili, Kizibo kuweza kurudiana na Fashion bado ni ngumu sana kwa sababu alishapewa talaka. Lakini nimewaza kitu nikapata majibu, labda kama inaweza kuwa ni possible, huenda Nasra alitaka Lufa awe huru, yani atolewe gerezani ili aje kurudiana na Kizibo kuepusha matatizo ambayo Lufa alikuwa akienda kuyafanya pale nyumbani kwa Fashion. Nafikiri ndilo wazo kubwa ambalo Nasra alikuwa nalo. Sijui lakini nimefikiria nini katika hii concept, lakini hivyo ndivyo ambavyo mimi nimefikiria. Hasa swali ni je, Kizibo ataweza kurudiana na Fashion na Fashion atakubali kumpenda Kizibo? Lakini upande wa Nasra kwenda kwa Lufa, hiyo ni possible, anaweza akawa alimpenda kweli na akaenda ikawa ni hivyo. Lakini naona kama vile uchachu wa maneno ya Mdoli ambayo alishawahi kumwambia Kizibo bado yanamzibua vitasa vya uso. Hiyo ni concept ya pili, nitaanalyze vizuri hapo mbele. Lakini concept ya tatu, Sonia uwezekano mkubwa kumpata Baba Karobo ni mgumu sana. Kuna concept mbili ambazo zinazuia Sonia kumpata Baba Karobo hata angemroga kwa namna gani. Lakini kuna comment moja mimi niliisoma kwenye analysis iliyopita nikaipenda sana. Kuna mtu alisema kwamba sababu ya Baba Karobo kuto kuweza kudhurika na dongoso ambalo Sonia alimchapa ni kwa sababu ya Mdoli kuweza kuwa mwili mmoja na Baba Karobo. Unaweza ukaicheka hiyo concept au comment ya mtu, lakini ni very powerful comment kwa sababu inazungumza uhalisia wa maisha. Ukishakuwa mwili mmoja unakutana na situation ambazo zinakuwa kuna mabadilishano ya roho. Unafahamu kitu kama hicho? Yes. So na ndio maana unaambiwa inabidi kuwa makini sana kwenye kipindi ambacho unajaribu kuwaonja wadada wa watu ili kuona radha ipoje, alafu mwisho wa siku ukaja kuoa. Na tumemwona Lufa akimwambia Kizibo kwamba tokea alale na yeye amepata mitikasi mingi, sio kama amepata hicho kitu. So kuna cha kujifunza hapo. Nimeamua leo nianze na hii introduction, huenda ilikuwa na makusudio kwa upande wa mashabiki. Perfect. Hizo ni concept tatu tutakazozi analyze kwa siku ya leo. Karibu Kibox Media, I'm Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo filamu. Make sure na like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, take a break, halafu nikupitishe kwenye hizo concepts kisha tuweze kufocus next episode what will happen. Tukianza na concept ya kwanza, Karobo binafsi, ukiachana na kwamba mganga amechukua unyayo wa sole ya sendo, sijui tunasema kanda mbili, sijui mnahitaji hizo kwa wanawake, baadhi ya vitu vingine mimi sifahamu bana. Sina hakika kama dongoso linaweza likatiki kwa concept hiyo, lakini kwa concept ya pili, hata kama mganga ana uwezo wa kumroga Karobo, lakini kwa sababu ameshapewa cheni na Omar, hawezi kudhurika kwa namna moja ama nyingine. Sijui kama umenipata hapo. Yes, sasa hii itakuwa ni ngumu sana kwa upande wa Sonia kuweza kutimiza adhma yake. Yaani adhma gani? Nitakwambia katika side B. Kwanza nikwambie ukweli kwamba Sonia kama Karobo hataweza kurogwa, maana yake deni la Sonia la kulipa fedha litakuwa pale pale, na huenda kukachukuliwa hatua nyingine ili kuweza kurejesha fedha ambazo wako nazo. Kumbuka huyu mganga kwa sasa ni mwathirika na hajui kama Sonia alimdundika ukimwi baada ya kuutoa kwa Mr. Midevu, si ndio? Na Mr. Midevu baada ya hapo nafikiri tumeshaachana naye kwa sababu sini yake labda kama atakuja kuonekana huko mbele, lakini nadhani alishaondoka katika hiyo situation, though hatuwezi amini, hatumuoni kwenye episodes za hivi karibuni, labda atakuja kutokea huko mbele katika namna moja ama nyingine. Sasa sijajua Sonia atakimbilia wapi, lakini kama ni mtu wa ndumba aliyeweza kumsaidia Sonia mpaka kamroga Karobo na kuanza kumpenda mama yake yupo, basi anaweza akamfuata ili kuzuia Karobo asiweze kudhurika. But nikathink katika side nyingine, sijajua, lakini kama itakuwa ni poa sana, unaweza kuniambia au ukatoa maoni yako. Hii cheni ambayo Karobo amevishwa huenda ikamtoa nguvu ambazo zimeingia mle ndani katika njia za panya, kwa maana ya Sonia alimtupia dongoso, manake alimgeuza akili iweze kumsikiliza yeye ili ampate baba Karobo, si ndio? Sasa yawezekana hiyo nguvu ambayo Karobo ako nayo mle ndani ikayeyuka punde baada ya kuvishwa hii chain na Omar. Sijui kama mnapata hiyo concept. Yes, ni kitu cha msingi sana, lakini unapaswa kukichukulia katika namna fulani ya kipekee. Haya, tukija sasa kwenye concept ya kwamba Sonia kwa nini hawezi kumpata baba Karobo, ipo hivi: ili Sonia atimize adhma yake lazima Karobo awe na akili kama za nani? Za Sonia, si ndio? Sasa Mdole ameshamwambia baba Karobo acha mazoea na Karobo, lakini pia acha mazoea na Sonia, na tayari kuna simu ambayo imepigwa na Sonia amempigia baba Karobo aanze kumbembeleza, lakini mwisho wa siku Mdoli ndiye anayehold kila kitu hapo nyumbani. Sijui unapata kitu hapo. So nafikiri kila kitu ambacho Sonia kwa sasa atakuwa na kipango kwa baba Karobo kitakuwa kina fail. Basi itafika wakati Karobo ataona ni heri nirudi kwa baba kwa sababu huko ni kama kuna mateso. Na Karobo huyu anapaswa kwenda shule. Je, ataendaje shule? Lazima kuna baadhi ya vitu vitampelekea arudi nyumbani kwa baba yake, maisha yaendelee. Tukija kwenye concept ya tatu, Kizibo sina hakika kama ana uwezo wa kurudiana na Fashion kwa sababu kwenye next episode yawezekana ndio muda ambao na anakwenda kumwambia Fashion kwamba mume wangu nilifanya vile kwa sababu ya ABC, na ikaonekana sababu zake zina mashiko makubwa. Kwa hiyo Fashion ataamua kumsamehe na kuendelea kuishi naye, huku na akiahidi kwamba hakuwa na mlengo mbaya wa kumtaka Lufa, ila alifanya vile ili kuwa kuna 1 2 3. Basi nikasema pale kwenye introduction, huenda na alifanya vile ili kumruhusu Lufa aende akaishi na Kizibo, kusiwe na mitikasi ya kuanza kutafuta nafasi ya kumbaka na sijui kama umenipata hapo na vitu vingine hivyo. Kwa hiyo yawezekana Kizibo akaendelea kupitia majuto, kwanza ameshaambiwa ananuka aisee, ni mbaya sana hii na vitu vingine. So nafikiri hizi ndizo concept za muhimu, lakini kuna moja ambayo inamuhusu tumemwona Patronize ni kama vile anahitaji kupata kamserereko pale nyumbani kutokufanya kazi. Hii haiko poa sana. Na where is Remi? Remi yuko wapi? Anafanya nini? Next episode inaweza ikazungumza zaidi, lakini zingatia mambo yafuatayo. Cha kwanza, Kwenye maisha ya kawaida watu huwa wana uwezo wa kukupata wewe kupitia baadhi ya vitu vyako vya karibu, kwa mfano rafiki, mavazi unayotumia, si ndio? Yes, yani mtu anaweza kukuharibia maisha kupitia mavazi, kupeleka kwa mganga, sio rafiki, kukuonyesha majambazi na vitu vingine kama hivyo. Thus Karobo amekuwa ni side ambayo haiko fair kwa sababu ameshachukuliwa unyayo na sijajua unyayo utafanya kazi au vipi. Naona eh? Lakini kwa sababu amepewa chain kila kitu kitakuwa sawa. Lakini concept ya pili, tumeona jinsi ambavyo Lufa anazungumza kuhusu yeye kulala na Kizibo. Baada ya kulala naye tu kuna baadhi ya mambo yameanza kutokea. Hili jambo wengi hulitafasiri katika namna tofauti. Ukiingia kiroho, kuna mabadilishano ya nafsi mbili tofauti. Yaani kwa mfano mimi na my wife, sawa, nimeshachukua vitu vyake kutoka kwake na mimi ameshachukua vitu vyangu kutoka kwenye ukoo wangu. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vitakuwa vina happen kwake vikiwa vimetoka kwenye ulimwengu wangu wa roho, lakini kuna vitu ambavyo vitakuwa vina happen kwangu kwa sababu vimetoka kwenye ulimwengu wake wa roho. Sio kama umenipata hapo? Yes. Kwa hiyo na ndio maana kuna wengine ambao wanafanya kazi za ukahaba kujiuza, huwa wanaoga madawa ili kuweza kusafisha ili mikosi, laana na vitu vingine mbalimbali. Lakini inategemeana na imani ulionayo. Nielewe hapo, sio kanikariri. Jambo la mwisho leo hii Mdoli sijajua si ndiye yule ambaye alikuwa anamtishia Sonia kwamba atamkomesha, ila ametoa ushauri mzuri kwa mume wake kumwambia huenda akawa na Sonia akawa na kitu kibaya, otherwise hapaswi kumsikiliza wala kumsikiliza mtoto, yote atayaholdi mwenyewe. Hebu niambie kwa mtazamo wako katika haya mambo ambayo nimekugusia matatu, ishu ya vitu vyako vya karibu kuweza kuchukuliwa na kufanyiwa ubaya, nguo, labda urafiki, nini hivyo. Lakini pili, nimezungumzia ishu ya mabadilishano ya tunaita roho tofauti tofauti baada ya watu kuweza kufanya tendo la ndoa pasipo kufanya nini, pasipo kufunga ndoa rasmi na vitu vingine, mabalaa manini, malana, mikosi hivyo. Lakini jambo la tatu nikazungumzia jinsi ambavyo Mdoli ameonekana kuwa na kitu katika kutazama kile ambacho kimehappen hapo nyumbani. Umejifunza nini? Niambie, itakuwa ni poa zaidi. Mimi sina mengi sana kuzungumza kwa siku ya leo, tuishie hapa, tutameet kwenye next analysis. Make sure na like video hii, kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, see you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.